Utambue ni wapi baada ya kutoka katika ulimwengu huu wewe utaenda, maana hii dunia ni ya muda tu ambao tunaishi. Basi msomaji, naomba ulisomee ala kitabu cha Wagalatia 5:19.
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya. Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati,
uasherati, uchafu,
uchafu,
ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu watendao mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Uasherati, uchafu, ufisadi.
Uasherati, uchafu, ufisadi. Basi maneno haya Mungu alimtuma mtumishi wake, alituma mtumishi wake ambaye Yesu Kristo. Yesu Kristo alituma wanafunzi wake, mtumishi wa Mungu Paul aliyejaa na Roho wa Mungu ametuandikia mwanadamu, amemwandikia mwanadamu kwamba wewe maisha yanayoishi katika ulimwengu huu, ukitaka kuishi katika ulimwengu huu, na kama unashiriki unatenda matendo ambayo kama hayo, haijalishi wewe uwe unahubiri, haijalishi wewe uwe msikitini, haijalishi wewe uwe kanisani, haijalishi wewe uwepo tu. Mungu anatukanya kama utaishi katika matendo hayo, kama utaishi katika tabia hizo, wewe ukifa, wewe ukifa, wewe ukifa, jehanamu inakusubiri, jehanamu inakusubiri. Mungu anakuja kutukanya, Mungu anakukanya wewe bado hujaitwa marehemu. Mungu anakukanya wewe bado hujaitwa maiti. Mungu anakukanya wewe bado hatakuja kuombea dua, hatakuja kufukia bado. Maneno haya Mungu anamwambia mimi na wewe ambao bado tuko hai, ambao bado tunakiri kuna Mungu mmoja, ambaye bado tunakiri sisi ni watu wa Mungu, lakini Mungu anakukanya. Mungu anakukanya jioni ya leo. Mungu anakukanya jioni ya leo. Haijalishi, haijalishi, haijalishi una imani gani, lakini matendo unayotenda, jichunguze, jichunguze, jichunguze. Fanya mkutano, fanya mkutano na maisha yako, fanya mkutano na moyo wako, fanya mkutano na nafsi yako, maana huu mwili ni udongo, huu mwili ni udongo, huu mwili ni udongo. Ukifa tutakutoa, tutakupeleka mochwari, tutakuchimbia shimo, kisha tutakuzika, baadaye tutakuombea. Lakini Mungu anataka kuambie kabla hujafa saa hii, kabla hujafa saa hii, anataka ujue matendo gani wewe ambayo unaishi nayo, matendo gani wewe ambayo unakupatia. Mungu anasema matendo kama hayo ukifa, hata nani aje akuombee, hata nani aje akuombee, wewe ni wa jehanamu. Rudia tena maandiko hayo, Wagalatia 5:19, tuguse moja baada ya lingine. Je, kama uko katika matendo hayo, kama uko katika matendo hayo, Mungu amekwambia leo upate toba. 5:19 nasemaje?
Wagalatia 5 mstari wake wa 19.
Wagalatia 5:19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya.
nayo ni haya: uasherati,
Inawezekana uko ndani ya kanisa, inawezekana uko ndani ya msikiti, inawezekana unahubiri, lakini kama wewe ni msherati, kama wewe ni msherati, kama wewe ni msherati, msherati ni mtu gani? Msherati ameoa, lakini bado anatembea mpango wa kando, bado anatamani mwanamume, anatamani mwanamke na yuko katika ndoa. Huyu ni msherati, huyu ni msherati. Usijifiche, usijifiche katika kusema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi ni mhubiri, mimi ni shehe. Lakini kama wewe unatembea nje ya mke wako, nje ya mume wako katika tendo la ndoa, ukifa sehemu yako ni jehanamu.
wazinzi,
Wazinzi, wazinzi, mzinzi ni yule ambaye hajaolewa, hajaoa. Vijana, vijana, vijana hao ni wazinzi, hawaogopi chochote, hawaogopi ukimwi, hawaogopi nafsi zao. Huyu mzinzi, usijifiche, usijifiche na kuhubiri. Kama wewe mhubiri pia ni mzinzi, ukifa sehemu yako ni jehanamu. Mungu anaheshimu neno lake. Mungu anaheshimu neno lake. Mungu akuheshimu wewe mwanadamu. Mungu akuheshimu mwanadamu. Wewe mwanadamu ni udongo. Wewe mwanadamu ni udongo. Wewe mwanadamu ni udongo. Nafsi yako, roho yako ikitoka ndio utajiona udongo. Hautaweza kufanya lolote, bali walio hai watakupangia wapi wakukuzike, wapi wakukutupe, wapi wakuache. Wewe ambaye mzinzi, usijifiche ndani ya kanisa. Eti unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na wewe ni mzinzi. Ukifa sehemu yako jehanamu. Usijifiche ndani ya msikiti. Oh, mimi natawaza, mimi naswali mara tano. Je, unapotawaza na kuswali mara tano, je, umetawaza huo uzinzi wako? Acha kujificha ndani ya misikiti. Ukifa katika hali ya uzinzi, ukifa katika hali ya uzinzi, aje pope, aje shehe, aje padri, aje mchungaji wakuombee. Wewe ni wa jehanamu, wewe ni wa jehanamu.
uchafu,
Uchafu, uchafu wa aina yoyote ile, uchafu wa aina yoyote ile, uchafu, uchafu. Waweza kuishi na mtoto ambaye hukumzaa na mwanao umewazaa wapo, lakini mtoto huyu unamtesa, mtoto huyu umpeleki shule, watoto wako unawapeleka shule. Mtoto huyu unamchukia, unaona huyu mtoto wa mume wangu, huyu mtoto wa mke wangu, unamchukia, hajakosa unamchafa. Huo ni uchafu. Uchafu mwingine ni chuki, chuki tu, chuki tu, chuki tu. Unachukia baba yake, unachukia mama yake, basi unatenda uchafu wowote ule, uchafu hata wa kuua. Unamchukia mtu, unamchukia mtu, unamfuata, unamfuatilia mpaka unamuua. Huo ni uchafu, huo ni uchafu. Uchafu mwingine unashika hata watoto wadogo, unashika hata watoto wadogo. Huyu mtu anamshika mtoto mdogo msichana, huyu mtu ana jina zuri la Kikristo, ana jina zuri la Kiislamu, lakini huyu anabaka mtoto mdogo, kama vile tulivyosikia katika vyombo vya habari kwamba mji wa Mombasa umeibuka na uchafu huo, umeibuka na uchafu huo na kubaka watoto wadogo na kuwaua na kuwatia kemikali ili ushahidi upotee. Lakini acha nikwambie, huo uchafu unaotenda Unaweza ukajificha usionekane, lakini msako wa Mungu, msako wa Roho Mungu utakushika, utakukamata, utakukamata, utakukamata. Huwezi baba mtu mzima, wewe watatu wene unambaka mtoto mdogo, unambaka mtoto mdogo mpaka unamuua, alafu unajisifia mimi ni wa kanisa, alafu unajisifia mimi ni Muislamu, alafu unajisifia mimi siko kanisani, mimi siko msikitini, mimi niko tu. Wewe huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu, huo uchafu utakwenda lipa. Acha kujificha. Wewe tukujua ni muuaji, tunakuona wewe ni muuaji. Uchafu mwingine unaweza pia ukawa wewe unaua, lakini hujui wewe unaua. Unaua lakini hujui kwamba wewe unaua. Uchafu wa kutumia mipira kujamiana, waua watoto, waua watoto. Baba yako, mama yako kama hajatumia, baba yangu kama hajatumia mipira ya kujamiana, mimi usingeniona hapa wala nisingekuona. Lakini mbona wewe unatumia uchafu huo na unajificha ndani ya msikiti, unajificha ndani ya kanisa, unajificha eti wewe ni mtu mzuri. Kama unatumia mipira ya kujamiana, wewe unaua watoto, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji. Ukifa katika lio jehanamu unaingia. Je, wewe unatumia family plan? Je, wewe unatumia family plan? Je, wewe unatumia family plan? Mungu anasema mkaongezeke katika ndoa ya halali. Wewe unachukua family plan pa, alafu unajivunia, unasema hapana, mimi niko sawa. Wewe uko sawa, wewe uko sawa. Wewe ukifa jehanamu unaingia. Haijalishi imani yako, haijalishi sehemu yako.
Ufisadi,
Ufisadi, ufisadi, unaweza ukajua mtu aliyeua mtoto, unamjua mtoto huyu ameuliwa na huyu, mtoto huyu akatupwa kule, wewe unajua, lakini unanyamaza. Unafanya ufisadi wa kunyamaza, unafanya ufisadi wa kunyamaza, unafanya ufisadi wa kunyamaza. Mungu analia na hiyo damu, Mungu analia na hiyo damu ambayo umefanyia ufisadi. Unanyamaza kimya, lakini msako unaendelea, lakini msako unaendelea. Utashikwa na ufisadi wako, utashikwa na hiyo tabia yako ya uaji.
Ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu, ibada ya sanamu inaweza kuwa ibada ya sanamu. Kazi yako unaipenda sana kuliko Mungu wako. Mtoto wako unampenda sana kuliko Mungu wako. Maisha yako unajipenda sana kuliko Muumba wako. Mungu amekupa nafasi ya kuabudu, Mungu anaweza kutumikia, lakini hauna time. In Januari to December, we hauna wakati ya kuomba Mungu. Ukienda kuomba Mungu, unaenda kuomba Mungu kimchezo. Una sanamu ya maisha ndani yako. Sanamu nyingine unachoka sanamu, unasema hii sanamu ni Mama Maria, hii sanamu ni mama yake Yesu, hii sanamu ya mama Yesu. Alafu unachukua tembe, unachukua tembe, unachukua tasbihi, unaomba nayo, unaomba nayo. Hii ni sanamu, hii ni sanamu, hii ni sanamu. Kabla ya kuomba, Mungu amekupa vidole vyako, vidole vyako unaweza kuomba kutumia vidole vyako, lakini unatumia vijiti, vitembe. Hii ni sanamu. Ukifa katika hali hiyo, wewe jana.
Uchawi,
Uchawi. Je, wewe unasababisha watoto wa watu wasiendelee? Je, wewe unasababisha maisha ya watu yasiendelee kiroho, kiimani, kwa sababu ya uchawi wako, kwa sababu ya uchawi wako. Alafu unajificha, unajifanya mtu mwema, unajifanya mtu mzuri, kumbe wewe ni mchawi wa kiroho na mwili pia. Wafanya biashara mbaya, wana biashara ya kuuza bangi, Una biashara ya kuuza mkukaa, eti unakwenda kuloga watu, usije ukashikwa. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Uza chakula, uza chakula, watu wale washibe. Acha kuuza bangi, acha kuuza kukaa, acha kuuza kile chochote kule. Usijifiche ndani ya dini, usijifiche ndani ya kanisa. Mungu anakwambia ukifa sehemu yako ni jehanamu.
Uadui,
Uadui, wewe chuki tu. Watumishi wanakuja wanahubiri, wewe tayari chuki. Mtu amekaa angalia wewe, lakini wewe tayari chuki, unatengeneza uadui, uadui wa aina yoyote, uadui wa aina yoyote, uadui wa aina yoyote. Ukifa sehemu yako jehanamu.
ugomvi, wivu,
Ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo mengine yanayofanana hayo.
hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuonya kabla, wote ndio mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama wewe ni mlevi, ulevi wa aina yoyote, ulevi wa aina yoyote ambao utaharibu kichwa chako. Ulevi unasababisha kubaka watoto wadogo. Ulevi unasababisha kuwa mwizi. Ulevi unasababisha kutokaa katika ndoa yako, aidha uoe au umeoa, kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi, mke amekukimbia, bwana amekukimbia. Je, wewe ni mlevi? Chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako. Usidanganywe, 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 ukufe katika matendo hayo, ufe katika matendo hayo, ufe katika matendo hayo, alafu tukupeleke kanisani, alafu tukupeleke msikitini, eti tukakuombee. Wewe umetoa mimba, wewe watembea na bwana wenyewe, wewe uko na ukimwi na unasambaza mtaa wote, eti umekufa, tukupeleke msikitini, tukupeleke kanisani, tukuombee, eti kama pema peponi. Hakuna pepo ya watu wa mimba, hakuna pepo ya wavutaji bangi, hakuna pepo ya wenye bunduki, hakuna pepo ya wachawi, hakuna pepo ya wenye chuki, hakuna pepo ya waabudu sanamu. Lakini Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Alimtoa mwanaye wa kipekee Yesu Kristo, alitoa mwanaye wa kipekee Yesu Kristo, si mwana wa kuzaliwa kama vile wanadamu wanapozaa, mwana wa imani, mwana wa kiroho. 3:16 Yohana anasemaje?
Yohana 3 mstari wake wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Basi Mungu amemtuma Yesu, Mungu amemtuma Yesu duniani ili aje kukutafuta wewe uliyepotea. Yesu huyu ndiye atakayekuja siku ya mwisho. Yesu huyu ndiye atakayekuja siku ya mwisho. Dunia hii ikiisha, utamwona Yesu anakuja, lakini Yesu amekwisha kuja na anakwambia njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Yesu anakuita, njoo mwanangu. Anakuita, anataka akwambia nini? Yesu akikuita na uchafu huo wako ulionao, anataka akwambia nini? Mathayo 4:17.
Mathayo 4 mstari wake wa 17, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yesu aliambia wanadamu watubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiacha njia mbaya. Yesu alitumwa duniani ili akuokoe kutoka kwa dhambi. Yesu hakutumwa tu kwa kabila fulani. Yesu alitumwa kwanza kwa Israeli, alafu Yesu akatumwa kwa ulimwengu. Andiko limesomwa ni Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Ulimwengu ni mimi na wewe. Ulimwengu ni zaidi ya kabila 12 ya Israeli, ili kila atakayemwamini Kristo asipotee katika dhambi, bali awe na uzima wa milele. Yesu alienda msalabani akamwaga damu yake. Nini ilifanya damu ya Yesu Kristo imwagike? Dhambi zako na dhambi zangu zilifanya damu ya Yesu Kristo imwagike. Yesu hajui ukabila, damu yake haijui dini. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya kitu ambacho kinaitwa dhambi na maovu. Dhambi hautaiweza. Mungu akatoa sadaka ya dhambi. Musa alitoa sadaka ya dhambi, Ibrahim alitoa sadaka ya dhambi, Sulemani alitoa sadaka ya dhambi, Daudi alitoa sadaka ya dhambi. Mungu akatoa sadaka ya dhambi ambayo inaitwa Kristo Yesu, mwana kondoo kipekee, ili dhambi za watoto zioshwe ziondolewe, dhambi za watu wazima zioshwe ziondolewe. Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi
Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi. Wengi ni sisi, ni mimi na wewe, wengi,
kwa ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zako ziondolewe. Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zangu na zako ziondolewe. Usibaki mtumwa wa dhambi na wakati damu imemwagika. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, damu ipate nafasi. Watoto watii wazazi wao, watoto watii walimu wao, watoto wakae karibu na wazazi wao. Kuna ubakaji unaendelea, na Mungu anataka wabakaji wajijue, wageuke kwa njia mbaya, hata za ubakaji, wakiri mbele za Mungu, achane nazo. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 17, Mwanzo 2:17, Mungu anamwambia Adamu, wala matunda ya mti, wala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kuna aina ya miti Mungu amesema watu wasile. Kuna aina ya miti watu wanakula. Kuna aina ya miti watu wanakula. Mungu anamwambia Adamu kwa Mwanzo 2 mstari wa 17, wala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kuna mti Mungu anakuambia usile, kwa maana siku utakapokula matunda yake, matunda ya mti huo, utakufa hakika. Kuna miti Mungu ametengeza, amesema watu wasile. Kuna miti ambayo ukila inakufanya ulewe. Kuna miti ambayo ukivuta inakufanya ulewe. Huyu mtoto amechinjwa. Wewe nani? Wewe. Huyu mtoto ameharibiwa maisha yake kwa kubakwa na kuuawa. Inasemekana kwamba ndani ya ile
Blanket.
ndani ya ile blanketi kulikuwa na gomba. Ndani ya ile blanketi kulikuwa na gomba. Chungana sana. Chungana sana na gomba. Huyu mtoto amebakwa juzi na akamwagiwa acid. Kuna tetesi, kuna ukweli unasemekana kwamba ndani ya blanketi kulikuwa na gomba, gomba, gomba. Chunga sana. Kuna miti ukila, kuna miti ukila inakufanya ubake gomba. Kuna miti ukila inakufanya ufikirie kama mnyama. Utaona watoto wadogo kama hawa, umekula gomba, Umevuta bangi, umechanganya na mugoka, utaongeleshwa. Hauna bibi, utaongeleshwa. Ya hauna mke, utaongeleshwa. Hata mimi nikitumia hizo vitu nikiona watoto wadogo na sina mke, nitaongeleshwa. Lakini Mungu hataki. Kwa nini Mungu? We, nani? We. Mbona hii gomba imepatikana katika hiyo blanketi? Kuna kitu Mungu anatuonyesha. Mungu anakuambia epukana na gomba, uepukane na ubakaji, ubakaji. Mungu akikwambia kuna miti usile, itakuingiza jehanamu, itakufanya utende dhambi. Geukeni kutoka kwa gomba, geukeni kutoka kwa mihadarati. Mungu apendezwi na hiyo. Ya Mungu anataka kusaidia, Mungu anataka tusaidie. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kuosha gomba, ya kuosha kila aina ya dhambi na makosa na upuuzaji. Bwana Mungu umetutuma mahali hapa si kuhukumu, lakini Bwana kuonyesha ile njia ambayo watu wanafaa waione na waikimbilie. Bwana Mungu, kuna miti umesema iliwe na miti mingine isiliwe. Bwana, miti ambayo tukila inatufanya tuweze kufanya mambo mabaya Bwana, kama mtoto aliyebakwa juzi Bwana, ndani ya blanketi hiyo kulipatikana gomba, na kuna watu wanatumia gomba hiyo hiyo Bwana. Wahurumie, wasamehe, waondoe mahali huko Bwana, warekebishe Bwana, kutana nao katika vyumba vya siri na waongeleshe Bwana, wasije wakawa watumwa wa dhambi, wasije wakafa katika ziwa la moto milele kwa ajili ya yale ambayo wameyafanya. Mungu tunaomba utubadilishe na uturehemu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Mungu awabariki.
Sasa tuendelee. Tunakwenda kuhubiri, tutatoka. Tunaendelea.